Tumeambiwa hukumu inakuja na imekuja kuja, na unaona huu ujumbe ni ujumbe wa mwisho. Sasa zitakuwa namna gani zimepita, ili hali ujumbe bado unaendelea?
Aya ya 7, aya ya 7.
Soma 7:7, Twende.
Tusemeje basi?
Aha, twende.
Torati ni dhambi? Hasha!
Asha.
Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa
Aha, aha. Kumbe, ehe, maliza.
singalijua kutamani kama Torati isingalisema usitamani.
Aha, usi. Kumbe Torati ama sheria ama amri za Mungu ndizo zitakazo kuja kupimia ili uweze kujua umetenda dhambi ama hujatenda dhambi. Na hata kabla hujajua umetenda ama hujatenda, amri ndizo zinazokusaidia uelewe hii ni dhambi na hii siyo dhambi. Amri za Mungu na amri pekee inayokuja kuonyesha Mungu ni nani na inayokuelekeza ikikufundisha aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo ni amri ya 4. Kaisome kwa tafakari vyema, 28 Kutoka. Sasa ninaomba sasa turudi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza nilichoahidi tutasoma na tuisome sasa kabla hatujaenda mbali tukatoka kwa hii mada. Naomba nisomee katika 6:18. Unaona Paulo anasema ikimbieni zinaa. Unaelewa kukimbia? Si kwamba ukiona zinaa leo, katika dhambi zilizozoelewa ni zinaa, kuanzia watoto mpaka vikongwe mpaka wagonjwa mpaka ambao hawaoni. Lakini kama kuna dhambi ilifaa iweze kukimbiwa, kukimbia spidi ni dhambi ya zinaa. Hebu soma hiyo aya inasemaje?
Aya ya 18 naisoma kama ilivyoandikwa: ikimbieni zinaa,
Soma. Ikimbieni zinaa. Kama ukisikia ikimbie, manake sio kutembea unapokuja kupatana nayo, sio kutembea. Ndio unaona aliyekuwa anajua ukubwa wa macho ya Mungu ama uelekeo wa macho ya Mungu kwa watu wake, alisema hivi, siwezi kutenda ubaya huu wote nimkose Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo, hebu soma hiyo aya.
kila dhambi aitendaye mwana.
Enda Mwanzo, enda Mwanzo, elewa maelekezo nikikueleza. Kwa hivyo tusome aliyekuwa wa kwanza ama aliyekuwa kati ya waliokimbia zinaa. Tuchukulie aya ya 9 kwenye sura ya 39 Mwanzo. Mwanzo 39:9. Leo kama Kristo hata angalie hivi, kama Mkristo uvaaji wako ni ovyo, mwanaume mwanamke, hiyo kwanza unakuwa unapoteza credit. Wanawake wanasababisha zinaa, wanaume nao kwa macho huzini, wanaingia katika anguko la dhambi. Na vile vile hata ambao kwa hivi hakuna ambaye yuko katika usawa. Wanawake nao wanasababisha zinaa, wanaume nao wanaingia katika zinaa pasina kujizuia, wanajikuta ya kwamba wanaanguka katika mizani. Hebu soma aya kwanza. Aha.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao.
Aha. Aha. 39:9.
Nasoma kama ilivyoandikwa, hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi,
Soma tusikize. Hiyo ndiyo aya. Kwa hivyo nikikuelekeza kusoma, tafadhali uwe makini na pale unasoma. 39:9. Haya, soma sasa. Hakuna
mkuu katika nyumba hii kuliko mimi,
Aha. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko Yusufu, anasema. Aha.
wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe,
Yusufu hakuzuiwa kitu chochote ila mke wa Potifa. Twende.
kwa kuwa wewe mkewe.
Aha.
Nifanyeje ubaya huu mkubwa?
Nifanyeje ubaya huu? Nimkose nani?
Mungu, Mungu.
Nimkose nani? Kama leo vijana wangeweza kusema kama Yusufu, wangekuwa ni kati ya watu ambao wangeingia katika orodha ya wale walioandikwa katika kitabu ama vitabu vya mbinguni. Lakini leo utapatana na wale ambao wamepata ama ni mama ambao wenyewe hawafanyi kazi, wanakuwa wanapewa pesa. Ndio unaona anaona ni mseleleko mseleleko. Lakini wale walikuwa wanaandikwa katika vitabu, Hawakuona kama ni raha ama ni fahari kumkosa Mungu na kuingia kwenye dhambi kwa gharama yoyote. Kwa nini? Kwa sababu kuna